Hebu turudie kama Sunday school ili uondoke na hiyo. Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Kwa hiyo tunaitwa kulitumia neno la Mungu maana lina nguvu ya kutusaidia. Neno la Mungu lina nguvu ya kutusaidia. Na leo tutafundisha kifujofujo kidogo, mnikubali hivyo, kwa sababu ya kulituma neno la Mungu mahali mahali tunapotaka kulituma likafanye kazi. Tuseme kidogo kwa habari ya nabii Yeremia. Yeremia huyu nabii aliitwa akiwa mtoto, na ndiye yule aliyelalamika akimwambia Mungu, mimi ni mdogo siwezi. Na Mungu anamwambia utakwenda kwa kila taifa nitakalokutuma. Mungu anaweka maneno yake kwa Yeremia, na Yeremia anakuwa nabii mkali mwenye maonyo, nabii mwenye ole nyingi ni Isaya. Bwana asifiwe. Na huyo alifanya kazi yake miaka ile ya 626 mpaka 586 kabla ya Kristo. Alifanya kazi yake muda huo, na alitoa unabii katika vipindi vya wafalme wawili. Mfalme mmoja alikuwa mfalme mwovu anaitwa Manase, na mfalme aliyefuata mtoto wake akawa mfalme aliyerekebisha na kuitii sauti ya Mungu anaitwa Yosia. Wajibu wa ujumbe wa Yeremia ulikuwa mlinzi wa kinabii. Hebu sema mlinzi wa kinabii. Mlinzi wa kinabii. Nikisema mlinzi wa kinabii, yeye anafuata makuhani, manabii, wafalme. Ashughuliki na watu wengine wa kawaida. Anashughulika na dhambi ya makuhani, dhambi ya manabii na dhambi ya wafalme. Ndiye aliitwa kushughulika na dhambi yao. Kwa hiyo anaitwa mlinzi wa kinabii na neno la kweli la Mungu. Na hapa tumeanza, nabii aliye na ndoto aseme ndoto yake, na aliye na neno langu aseme neno langu kwa uaminifu. Kwa hiyo Yeremia anaitwa kuwa mlinzi wa kinabii, kupeleka maonyo kwa manabii, wafalme, pengine leo tungesema wachungaji, maaskofu, wainjilisti ambao hawaendi kwenye njia ya Bwana sawa sawa. Bwana asifiwe. Na anapeleka ujumbe huu mahususi kwamba hukumu ya Mungu ipo na haiepukiki kwa wale ambao hawafanyi toba na kuacha dhambi zao. Ndio ulikuwa ujumbe wake mkubwa. Hukumu ya Mungu ipo kwa wote ambao hawalitii sauti ya Mungu na haiepukiki hukumu hiyo ya Mungu. Ndio ujumbe wake mahususi Nabii Yeremia. Angekuwepo leo angekemea maovu mengi yanayofanywa na viongozi wa kanisa na viongozi pia wa kijamii, angekemea dhambi. Ndio ulikuwa wito wake. Neno la Mungu katika kinywa cha Yeremia nabii zilitimia. Hizo maneno aliyosema Yeremia yalitimia. Alisema msipotubu mtaangamizwa. Moja, msipotubu mtatekwa na kupelekwa nchi nyingine. Msipotubu hata hekalu hili mnaloliangalia na kujisifia nalo na lenyewe litaangamizwa. Na nabii hizi zilitimia kwa sababu hawakutubu. Na unabii wake zaidi ulielekezwa Israeli kusini, Uyahudi. Uyahudi, Israeli ilipogawanyika, kabila 10 zilibaki kaskazini na kabila 2 zilibaki kusini. Mji mkuu wa kusini sasa ndio Yerusalemu, na mji mkuu wa kaskazini ni Samaria. Kwa hiyo unabii wake unaelekezwa zaidi Yerusalemu, mahali ambapo Mungu anataka kuanzisha mbegu ya wokovu kwa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Anatangaza hukumu, na kweli ikaja kutokea. Walipoacha kutubu, taifa ovu la Babeli likaja likawateka, likawapeleka kule Babeli, likaenda kuwatumikisha kule. Ni unabii wa Yeremia. Bwana asifiwe. Unabii ukatimia. Na pale Yerusalemu wakaletwa wageni wakakaa hapo kutoka Babeli. Kule wanatumikishwa na nchi yao wenyewe inatumikiwa na watu wengine, baraka zao zinaenda kwa watu wengine. Ndipo Yeremia na Nehemia, ukisoma Nehemia mahali fulani anasema, inakuwaje taifa ovu kuliko taifa la Mungu Israeli lije likamate taifa la Mungu takatifu lipeleke kwao? Anamlalamikia Mungu, anamlalamikia Mungu. Mungu ana majeshi mengi. Hebu sema Mungu ana majeshi mengi.
Ya dhambi yako si tatizo kwa Mungu. Kuanzisha upepo wa kisulisuli uvunjevunje vitu ukuangukie ukuue si tatizo kwa Mungu. Ana majeshi mengi, nguvu za asili anaweza kuzitumia. Lakini pia najua hekalu la Yerusalemu lilibomolewa karibu mara tatu. Unabii wa Yeremia unatimia. Ingekuwa ni somo la leo, tungeangalia matendo yanayotokea leo tulinganishe na neno la Mungu, alafu tutajua tunakwenda wapi. Bwana asifiwe. Taifa hili limewekwa kama saa ya kutuonyesha majira na hasa ya kimbingu. Bwana asifiwe. Nini Yesu alisema kikitokea katika taifa, nini kinakaribia? Lakini si somo letu leo. Tunajifunza neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Haya mengine yalitendeka kwa sababu ya uovu wa kutotii na kulifuata neno la Mungu. Ukorofi uko hapo hapo, kwamba kinacholeta ukorofi mpaka nabii Yeremia ainuliwe ni kwa sababu ya watu kutotii neno la Mungu na kulifuata, ambalo hata leo dhambi zinazotutafuna ni kwa sababu ya kutotii na kulifuata neno la nani? Neno la tunakufa kwa sababu ya Adamu kutotii, kutokula lile tunda pale bustanini. Tunakumbuka jamani? Bwana asifiwe. Na dhambi nyingine zilizoko zinatutafuna, na haya yote ni kwa kutokutii sauti ya Mungu. Kwa hiyo bado ghadhabu ya Mungu ipo, ghadhabu ya Mungu ipo, na sababu ya ghadhabu ya Mungu ni watu kutokufanya toba na toba ya kweli. Watu tunatubu kila Jumapili mahali hapa, lakini ukitoka unarudi kutenda uovu kule kule. Ghadhabu ya Mungu ipo. Ndiyo maana hatujaenjoy baraka za Mungu inavyostahili. Katika somo anasema hawa manabii waliowekwa, kuna wengine wamejiingiza huko, wanapotosha kweli ya neno la Mungu. Naye anasema nabii aliye na neno la Mungu na aliseme neno hilo la Mungu, na aliye na ndoto zake na aseme ndoto zake. Anasema kuna wakati wa kupembua. Makapi ni nini katika ngano? Wapendwa, hata leo mchanganyiko huu unaonekana wakati wa Yeremia upo katikati yetu.